Akisema NBC Premier League inakosa intensity ya daraja linalohitajika kufanya timu zetu kuwa bora zaidi, kukabiliwa na upinzani mkubwa ili kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Sawa bwana. Katika hoja yake, wapenda soka wakashuhudia pia fainali ya CAF Champions League. Tumeitazama Pyramids wakipepetana kwelikweli na Mamelodi na baadhi ya fainali kadhaa ambazo zimepita, namna ambavyo hizo mechi zilichezwa kwa kasi ya juu na vitu kama pressing kwenye physicality, lakini pia set pieces na mengineyo tulivishuhudia vyote. Huyo alikuwa ni Sead Ramovic akizungumzia intensity. Tuende kwa Fadlu Davids. Baada ya mechi ya nusu fainali ya CRDB Confederation Cup dhidi ya Singida Black Stars, alisema kwamba wachezaji wake wana hali ya uchovu, akikazia kwa sababu ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeelewana? Kauli nyingine hii hapa. Sasa hoja za makocha hao wote wawili zina ukweli kiasi gani ndani yake? Tunapaswa kuzifikiria na kuzifanyia tathmini. Ni kweli ligi yetu daraja la intensity na details nyingine bado kuna mapungufu makubwa. Vilabu vingine ambavyo huwa vinakabiliana na Simba Yanga havifanyi vya kutosha kuwapa mechi ngumu za ushindani kiufundi na kimbinu, kasi na nguvu, au vitendea kazi vinawakwamisha kutoa aina hiyo ya mechi kulinganisha na mataifa mengine. Sasa kwa hizi kauli ambazo zimezungumzwa, hii ya Fadlu ni ya juzi kati hapa. Kuna sauti ya Ramovic mwenyewe huyu hapa, tujikumbushe.
We also have to see and be honest to ourselves that the league here in Tanzania, the intensity when you play against other teams are not so high. If you see the leagues in Algeria, in South Africa, in Morocco, in Tunis. So we need the intensity to keep high. How we should do it? This is where we will find solution, because the intensity in the league and in the Champions League are not the same. Or are we agree? Yes. So how we can get now the players to their standard, to their intensity, that when the Champions League comes, that we can be there fully. And this is our job, me, with my staff, that we can do it. But the people, they understand a little bit about soccer. We'll see that the process is the most important thing in a club. And I came here 1.5 months ago. I saw that the intensity, the fitness is low, and we have to keep going and improve these kind of things.
Huyo alikuwa ni Ramovic akizungumza akijaribu kulinganisha soka la kwetu hapa, kwa maana vilabu vya Tanzania, akataja na kaskazini huko Morocco, akitaja Algeria na kwingineko, tofauti na kuwa kubwa, utimamu wa mwili, utayari pia wa kukabiliana kwenye mechi baada ya mechi kulingana na ushindani wa kiwango cha juu. Hayo aliyasema bwana Ramovic. Turudi katika mada yetu. Kwanza tunakiri hili lipo ni shida, lakini ni shida kiasi gani?
Unajua, katika jambo lolote ambalo mwanadamu unalisema, ombea sana timing.
Ndio.
Timing iwe sahihi ya wewe kusema hivyo. Hivi karibuni kama wiki mbili wiki tatu baada ya Simba kucheza fainali na Berkane, maandiko yalianza kuibuka kuhusu kauli ya Ramovic. Kipindi kile hakuna rangi aliacha kuiona Ramovic. Alisemwa sana yani, akasema wewe unaongea yani huyu kocha anaongea hivi baada ya Yanga kutolewa katikati ya makundi, kwa nini anaongea hivi? Sisi kwanza ligi yetu bora. Kila mtu alikuja maandiko ya kumpinga ligi yetu bla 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 bla. Saizi kila mtu sasa akishakuwa ametuliza munkali wake akaanza kuiana zile kauli, unaweza kusema unajua nini? Inawezekana kama vile alikuwa na pointi, sema tu timing ya muda alioisema, yani kaenda kuisema wakati Yanga amepata matokeo mabaya. Ndio nasema mbona unaisema saa hizi, si ligi yetu tumeruka nayo muda mrefu sana, afu unakuja afu wewe unasema hivi sasa. Lakini ukweli yani kuna mechi hapa Tanzania katika ligi yetu Simba na Yanga inawezekana hawahitaji hata kubadilisha gia hata kidogo, na mechi yani wanaishinda vizuri tu. Na mechi ambazo mara nyingi huwa zinawapalia Simba na Yanga ni zile ambazo wanaamua kuswitch off, alafu wamekutana na mpinzani siku hiyo, yani kaamka vizuri ta ta, alafu yani mechi inakuwa tayari ngumu, ndio tayari anashangaa umekula mbili umekula tatu vizuri tu, afu umetulia au bila bila, unakuja kukumbuka baadaye muda tayari unakuwa unaenda kuishi.
Au hata bila bila tu.
Au pia Wanakuwa wanaongeza ile urgency, yani ule bwana tunaongeza sasa shinikizo tupate matokeo mazuri. Ni pale mechi wanaona inazidi, muda unayoyoma, alafu ngoja tuongeze kwanza mkazo, ndio unakuta labda wanapata goli dakika 80 na pili ndio anaenda kuimaliza mechi.
Muda umezidi kwenda. Yeah, dakika 60, 70.
Hapa mwanzoni walikuwa wanacheza kama kwenye walking pace tu, yani taratibu tu wanajua, yani mpaka kuna baadhi ya mechi ambazo unakuta mashabiki wanalalamika, yani timu yetu wanacheza yani wameridhika. Ni wachezaji wanajua tu kwamba wachezaji tu wanajua, sasa tayari ninaongoza mbili, yani natunza energy.
10.
Au unakuta mtu anaongoza moja anajua kipindi cha pili nitapiga tu na la pili nitapiga na kweli inatokea kipindi cha pili ikifika dakika labda 70 hivi anapiga la pili, la tatu. Unakuta wapinzani wanavyocheza baadaye zinakuja narrative, wale wapinzani nao nyanya au nini. Nafikiri Ramovic alikuwa na hoja ya msingi ambayo kwa kipindi kile pengine ilipaswa tu watu kuanza kuanalyze vizuri na kutofautisha na matokeo ya Yanga. Ilikuwa ngumu kwa kipindi kile kwa sababu ya matokeo ya Yanga jinsi yalivyokuwa. Na mi personally nawaelewa baadhi ya makocha wa timu hizi zingine hizi, pengine ukitoa Azam na Singida, lakini hizi zingine zilizobaki ni vitendea kazi. Unajua kama Ramovic alivyotaja ligi zingine, imagine kwa mfano Berkane katika ligi ya Morocco, lakini bado ana FAR Rabat, ana Raja Casablanca, ana Wydad, sijui ana timu ambazo yani hata mpaka timu hata ukienda Misri sijui ukiziangalia zile timu zingine Fako sijui nini, ukiziangalia ukicheza nazo game inakuwa tough kweli kweli, yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na hata ukienda Afrika Kusini pia hivyo hivyo unakutana yani games zinavyochezwa kwa intensity ile ya hali ya juu. Hata timu ambayo alikuwa anafundisha yeye Ramovic kabla ya kuja Yanga, ulikuwa ukiona wakikutana na Mamelodi, aina ya game inayopigwa unasema ehe, hapa kweli kinachafuka kweli kweli. Kwa inafanya timu zingine wanakuwa kwenye competitive edge ya hali ya juu sana. Haijalishi wanacheza na mtu ambaye yuko nafasi ya pili ama wanacheza na mtu ambaye yuko nafasi ya 7 ama yuko ya 8 ya 9. Huku kwetu nafikiri kuna huo utofauti, na nafikiri hatuwezi kusema ni kwa sababu labda makocha wa timu hizo tu wanaamua iwe hivyo. Mimi nafikiri hata makocha wa hizi timu nyingine wanatamani wawe na quality ambayo kidogo inawasaidia kucompete. Angalia hapa katikati, wakati Tabora walipata wachezaji fulani hivi wakina Makambo, sijui wakina Yakuba Sonyi, ulikuwa unaona Maurice Chukwu alikuwa kwa mkopo, ulikuwa unaona wana compete vizuri, ni kwa sababu ya quality inapanda kiasi chake. Ama ukiangalia sasa hivi Singida jinsi ilivyo, au kabla ya kipindi kile iko Ihefu, wana wachezaji wakina Never Tigere wakina nani wanaweza wakacompete.
Sasa
Ukiwa na uduni huo wa vitendea kazi, sometimes inakuwa ngumu sana kwenda punch for punch, kwa sababu unajua haya maji mimi ni marefu. Kwa hiyo hata ufanyaje, unaweza ukasema labda ni coach timu ambayo inacheza kwa intensity ya hali ya juu, inacheza expansive football. Kuna timu kama makocha kama watatu hivi walijaribu timu zao kucheza namna hiyo, and then walikuwa wanaona maji marefu. Kwa mfano Thierry Hitimana alivyoenda KMC, alijaribu KMC icheze expansive football, walianza vizuri ligi, baadaye akawa anaona hapa siwezi ku keep up. Nani Abibu Kondo wakati upo KMC na Mtibwa pia alijaribu aina fulani hivi ya football, akaona Mbwana Makata alijaribu kufanya aina fulani hivi ya football wakati uko Dodoma Jiji, akaona kama maji marefu haya. Nafikiri nani pia kuna kocha hapa pia amenitoka, na alikuwa anajaribu kucheza aina fulani hivi ya no, Abibu Kondo nitaja KMC na Mtibwa.
Na Mtibwa. Mbwana Makata Dodoma Jiji.
Mbwana Makata Thierry Hitimana
Itimana KMC.
nafikiri alikuwa Malale 50 kama sikosei, na Police Tanzania.
Na JKT na Polisi.
No, Polisi Tanzania ile ilikuwa na pande huu sijui Datius Peter pale, sijui kuna Yondani pamoja na Makapu kwenye kiungo, kuna Tariki pamoja na Tarik Simba pamoja na Okoe kule sijui Tiote, yes, pale mbele pale kina ulikuwa unapata Vitalis Mayanga sijui na Kiakala.
Tarik Simba pamoja na Okoyo. Yeah. Tiote, Aruna Kasim.
Kwa hiyo kulikuwa timu fulani hivi ambayo sema pia nao wale walikuwa more counter attacking foot na niliu timu, yani wanameza mashambulizi afu wanafyatuka kweli kweli. Kwa unajaribu kufanya hivyo. Moses Odhiambo, yes, na Tanzania Prison alikuwa anataka kuishift kutoka kwa Tanzania Prison ambao tunajua wagumu wagumu Kuwapeleka aina fulani hivi mpaka kawa anamtumia Jeremia Juma kwenye namba 10, yani ana float around maeneo kama yale, lakini huwezi ku keep up hivyo kwa mechi zote kwa sababu yani quality jinsi inavyokuwa.
Okay. Kwa namba 10.
Hapa tu majuzi msimu huu tumemwona Muya na Fountain jinsi hivyo anatumia watu wanne juu.
Au Minziro na Geita,
Geita walikuwa more of tuna meza afu tunaondoka.
Kwa hiyo inahusiana hasa na ubora ama inahusiana hasa na utayari kwa maana ya maandalizi pamoja na tuseme nini,
Mi nafikiri ni
aina ya wachezaji, mazingira yenyewe ya ligi yetu, mifukoni pia, yaani matayarisho, namna ya kuandaa.
moja ni yes, kwanza naitoa coaching, siamini kama ni coaching.
Sio coaching.
Mimi ninachoamini ni kwamba upatikanaji wa idadi kubwa nzuri ya wachezaji and then miundombinu, kwa sababu ukiangalia maandalizi kwa hizi timu kama Simba, Yanga, Azam, gym work wanaoipata mara kwa mara, sehemu watu wa physio wa nini, ukiangalia na hizi timu zingine sio kwamba wanaweza wakamudu vitu vyote vile. Angalia ukubwa wa benchi la ufundi na wataalamu wanaowapata. Kuna kipindi hapa katikati Simba, Yanga na Azam walifaidika sana kupata wataalamu wa fitness kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
na ndo anaendelea hivyo mpaka leo.
Angalia ile shift, mabadiliko ya wachezaji kutoka huko kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo yani nafikiri ile benchi zima kwa hizi timu zingine unaweza kukuta bila kukosea heshima wana mabenchi ambayo ya watu wengi, lakini wanatamani kuongeza ule utaalamu zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo pengine vinawapunguzia kucheza aina ile ya game, kwa sababu kucheza aina ya game hiyo ya intensity ya juu, kasi sana, nguvu, sio tu coaching, ni mchezaji, maandalizi ambayo anakuwa anayapata kila siku, sio tu kwa ajili ya mechi moja, ni mechi baada ya mechi baada ya mechi. Kwa wenzetu nafikiri hali ya kiuchumi, hali ya miundombinu, utaalamu jinsi ulivyo unawasaidia sana kuweza kufanya vitu kama hivi, na ndio maana hata Ramovic kauli yake ilikuja katika mlengo huo.
Hapa Tanzania ukisema uhesabu timu ngapi zina facility za kutosha,
Yeah.
ukitoa Simba, Yanga, Azam, sina imani hata kama Singida nao na facility za kutosha kutokana na kule walipo na miundombinu yao. Sasa ukitoa Singida labda anaweza akawa na pesa ya kuongeza ongeza baadhi ya vitu au baadhi ya facility katika kempi yake, lakini hao wengine huku inakuwa tu una kiwanja cha mazoezi ambapo ni pana nani tu, tarudi hapo.